Shukuru Mungu kwa kufanikiwa kwa sherehe ya leo. Nataka nimpongeze askofu mpya Peter Kimani Ndung'u ambaye nimebahatika kufanya kazi naye akiwa kasisi aliyekuwa anasimamia magereza katika ule muda nilikuwa nafanya kazi kama waziri wa usalama wa taifa. Pongezi askofu. Mheshimiwa Rais, vile vile nichukue nafasi hii kutambua kasi kubwa ya kimaendeleo ambao imechangiwa na kanisa la Katoliki katika nchi yetu ya Kenya. Kanisa la Katoliki limekuwa msaada mkubwa kwa taifa letu kwa sababu shule nyingi zikiwemo vyuo vya elimu ya juu, mahospitali, miradi ya maji na miradi ingine mingi katika taifa la Kenya imedhaminiwa na kanisa la Katoliki, na kwa hivyo wananchi wa Kenya na taifa la Kenya liko na shukrani za dhati kwa kanisa la Katoliki kwa kuchangia katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. We want to thank the Catholic Church for sponsoring numerous educational, health, water, and other projects that have gone a long way in improving the quality of life and the living standards of the people of Kenya. As a sign that the church looks at the holistic development of the people of Kenya, not just the spiritual nourishment, but also their socio-economic well-being. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kusihi kanisa kuendelea kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunatamani maombi ya kanisa na watu wote wa imani ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja na nchi yetu ikuwe thabiti, ikuwe salama na ikuwe mahali pema kwetu sisi zote kuishi bila matatizo. I pray and I plead with the church to continue praying for our country that we may live in peace, harmony, we may have a secure country so that we can be able to worship God and raise our families in the country that God gave all of us. Kufika hapo, utanisamehe Askofu Muheria, kwa sababu kiitifaki singeweza kuongea baada ya rais wa nne kuongea. Kwa hivyo utanikubalia nikimwalika akishatusalimia nirudi hapa ili nialike rais wa sasa, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Naomba sasa kwa heshima kubwa kiongozi wetu aliyehudumu kama rais wa nne, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, akuje atusalamie. Welcome, Mr. President.